Tutafakari kidogo juu ya utakatifu wa kanisa. Utakatifu wa kanisa kama hili. Tangu kale kanisa au nyumba inayoitwa kanisa ilieleweka kama jengo lililojengwa kwa madhumuni hasa ya kukusanyika taifa la Mungu na kufanya matakatifu, hasa kuadhimisha neno la Mungu na sadaka takatifu ya misa. Kwa sababu hiyo inafaa kabisa kumtabarukia Mungu kanisa, yaani kutenga kabisa nyumba kama hii kuwa ni mahali patakatifu, ni mahali tu panapofanyika matakatifu daima. Kumbe ni utaratibu wa tangu kale wa Kanisa Katoliki kumtabarukia Mungu kanisa, yaani nyumba kama hii kama imejengwa kwa lengo la mkusanyiko wa taifa la Mungu wanapoadhimisha matakatifu na hasa sadaka takatifu ya misa, basi kanisa linaomba na kuagiza litabarukiwe, litengwe, liwekwe wakfu, liwekwe wakfu, liwekwe takatifu, litengwe kabisa na sehemu nyingine, ili lieleweke wazi kwamba ni mahali pa kuadhimisha matakatifu, ni mahali patakatifu kama mtakavyoona leo. Hili litabadilishwa kabisa, litabadilishwa kabisa kuwa ni nyumba ya Mungu tu iliyotakaswa, iliyopakwa krisma ya wokovu. Kwa hiyo kwa hayo yatafanyika hapa leo, ndio inatengwa hivyo, kama tunavyowatenga wale vijana wanaopewa upadre, hakuna tofauti. Kama wale vijana wanaokuwa mapadri wanatengwa, wanaambiwa nyinyi mmetoka duniani, duniani sio kwenu tena, nyinyi ni wa kanisa takatifu na Mungu. Na kanisa hili pia utaratibu ni ule ule, tunaliweka wakfu, na ile sala ya kuweka wakfu utaona alama zinazotumika ni zile zile. Askofu atanyosha mikono juu ya altare takatifu akisali ile sala mpaka amalize. Ni sala ya kuweka wakfu, ni alama ya kuweka wakfu. Kwa hiyo ni utaratibu wa tangu kale. Kama nyumba imejengwa kwa ajili ya taifa la Mungu kusanyika kwa ajili ya kuadhimisha matakatifu, na litengwe, litengwe, litengwe kwa hali inayoeleweka kabisa, kila mmoja afahamu. Na ndugu zangu, ndiyo tunayofanya hapa siku ya leo. Na kwa sababu hiyo basi inafaa kabisa kumtabarukia Mungu kanisa, kutenga mahali ambapo ni pake. Kanisa kwa tabia yake inapaswa kupendeza, ing'ae kwa uzuri wa ndani, wala sio wa fahari ya nje tu. Linapaswa kuwa mfano na ishara ya mambo ya mbinguni. Naona linapaswa kung'aa. Sawa, hili linang'aa, linapendeza sana. Tunawapongeza Baba Paroko, tunawapongeza na wakili wake na kamati tendaji na wote. Kanisa lenu zuri, linapendeza na linang'aa kwa namna fulani, lina uzuri kwa kweli, lina uzuri. Maana mimi sikufahamu la zamani, sasa nimesikia mapadri wakisema huko nje yaani watu wangekuja hapa, mtu ambaye amezaliwa siku hizi anafikiri kanisa la hapa ndio hili. Sasa ni kama mimi nafikiri ni hili hili tangu mwanzo, lakini kumbe mambo yamefanyika. Kanisa ni zuri, linang'aa, lina uzuri wake.
Lakini sasa msikilize kwanza. Linapaswa kung'aa sio kwa nje tu, linapaswa kuwa mfano na ishara ya mambo ya mbinguni. Naona eh? Yaani tutaeleza baadaye jinsi altare inavyowekwa wakfu, na kanisa linaagiza pia kila Mkristo amewekwa wakfu awe ni chombo, awe ni altare inayotolea masifu ya shukrani, masifu ya shukrani, masifu ya kuomba msamaha, masifu ya kuomba dua kwa Mungu. Kila Mkristo awe ni altare, yani anang'aa ndani ya nafsi yake. Ndio maana hapa tumeondoa maneno haya katika kile kitabu kitakatifu cha kuweka wakfu kanisa na altare. Nasema kwamba kanisa ling'ae. Kanisa linapaswa kupendeza, ling'ae kwa uzuri wa ndani, lakini pia sio kwa nje tu, linapaswa kuwa mfano na ishara ya mambo ya mbinguni. Yaani sisi wote tunaosali huku tuwe ishara ya mambo ya mbinguni, fadhila za mbinguni, tunu za mbinguni, upendo, msamaha, umoja, uchaji, ibada, utakatifu. Yaani yanaonekana kwetu tu, akiona anasema jamani, watoto wa Kishumundu hawa jamani, pale usiguze, yani jamani, unaona tu wanavyomeremeta hizo tunu za kimbingu, jamani, jamani, Kishumundu, Kishumundu. Na watoto wa huku Kishumundu wakajifunze namna ya kuwa mfano wa alama za mbinguni. Yaani hapa mwandishi anataka kusema maneno ya juu sana, kuwa alama za mbinguni, alama za juu, tunu za kimbingu, tunu za Mungu, tunu za kiinjili, tunu za Yesu zionekane katika wale wanaoingia katika nyumba hii daima. Ndugu zangu, ni vizuri tulielewe hilo, lakini pia ningependa tuelewe ni kwa nini sasa kwenye hili kanisa leo tutaweka masalia ya mashahidi au ya watakatifu katika hiyo altare tutazika. Ni kwa nini? Ni kuashiria kwamba sadaka ya viungo chanzo chake ni sadaka ya kichwa, yaani mashahidi au watakatifu ambao masalia yao tunasika huko wanapewa heshima na Kristu, wanapewa heshima na Kristu ambaye kwa maneno mengine ya teolojia Kristu anaitwa ni altare, ni altare. Kwa hiyo Yesu akiwa hapo altareni sasa, altare ikiwa ndiyo ya kwake na tena ni alama yake, hivyo Yesu anawakaribisha wale walioishi fumbo la msalaba, wale walioosha mavazi yao katika damu ya mwana kondoo. Katika safari yao ya hapa duniani walishikamana na Yesu wa msalaba, wakaadhimisha fumbo la Pasaka kama yeye alivyoadhimisha fumbo la mateso ya msalaba. Hata mara nyingine wakafa, wakaanguka, wakainuka, wakaanguka, wakainuka, kwa sababu ya Mungu, kwa sababu ya Yesu, kwa sababu ya mambo matakatifu, kwa sababu ya maagano matakatifu. Sasa hao wanapokufa na ikadhihirika kweli ni walikuwa watakatifu, kanisa linarudi linasema ni nani aliyewafanya kuwa watakatifu? Ni kwa neema ya Yesu tu. Neema ya Yesu tu ndio iliwafanya wakaweza kusafiri katika lile fumbo la msalaba, fumbo la Pasaka, mateso ya msalaba, kifo, alafu ufufuko. Kwa hiyo nasema sasa kama ndio hivyo basi na hawa waliotukuka hivyo makaburi yao yalazwe hapa. Makaburi yao kwa kweli, mapadri tujifunze pia. Kanisa linasema tusiweke kile kishimo cha masalia juu ya altare, kikae huku. Yaani wanazikwa chini ya altare ya Bwana kwa heshima. Sio kwamba ni wao wanamtukuza Yesu. Yesu ndiye anayewaheshimu, anawapa pongezi. Jinsi mlivyosafiri katika ile njia ambayo na mimi nilipita, mukatukuka, basi njoni mlale hapa.
Kwa hiyo makaburi yao yanapangwa chini ya altare, chini ya altare ya Yesu, ambayo tena mababa wa kanisa wanasema sio altare tu, ni Yesu. Ndio maana tunabusu wakati wa misa. Altare ni Kristo, ni alama ya Kristo, ni alama pia ya kuhani, ni alama pia ya dhabihu. Kwa hiyo yeye ni kuhani, yeye hapo hapo anakuwa ni dhabihu, na yeye hapo hapo anakuwa ni meza ya kutolea. Kwa hiyo sasa hawa wanaokaa wanaozikwa huko chini ni lazima tufahamu ni watu wa heshima sana. Ndio maana mama kanisa anaagiza haya masalia yangepaswa kuwa kwenye kanisa fulani tangu jana tulipomaliza masifu ya jioni, yakae huko, alafu watu waje wakatoe heshima na kuomba maombi maalum kutoka kwa huyo mtakatifu. Halafu leo ndio yanahamishwa, yanabebwa kwenye maandamano kama yalivyofanywa leo. Ni ya heshima, ni ya wale watu ambao walifuata njia ya Yesu kiaminifu, ni mashahidi walioshuhudiwa na kanisa. Na sasa Yesu anawapa heshima, anasema makaburi yenu yawe chini ya altare yangu, yawe chini ya hapa hii sadaka takatifu ya wokovu inapotolewa, maana na nyinyi ndio iliyowaokoa, laleni hapa. Ndio maana tunazika masalia ya watakatifu, na ni kitu cha heshima sana katika kanisa Katoliki. Kanisa linaomba kila tunapofungua kanisa jipya kama leo tuwe na masalia matakatifu. Sio lazima kabisa, ikikosekana kanisa linasema tutabaruku tu, tuweke wakfu tu, lakini inapendeza sana tunapoweka na watakatifu wale kaka na dada zetu waliotembea kama sisi, wakashinda, wakayafua mavazi yao katika damu ya mwana kondoo, wakashinda, wakawa mashuhuda wa maisha ya msalaba. Sasa walale hapo. Kwa hiyo ni heshima pia kubwa sana. Tunasema kwamba wenzetu tuliotembea nao huku duniani wamelala chini ya meza ya Kristo, wamelala chini ya Kristo, maana altare pia ni Kristo. Altare ni alama ya Kristo, lakini wakati huo ni Kristo mwenyewe. Kwa ndugu zangu, leo tunafanya mambo ya pekee kabisa leo hapa. Kutokana na mapokeo ya liturujia, mipako 12 inafanywa kuashiria kwamba kanisa ni mfano wa mji mtakatifu wa Yerusalemu mpya. Mkiangalia huko ukutani mtaona hayo mawe ambayo yamebandikwa kule ni ishara ya mitume 12. Kila mtume hapo ana jiwe. Sasa ni ishara pia ya ile Yerusalemu mpya, ambapo katika kitabu cha Ufunuo ile Yerusalemu mpya ilikuwa imepambwa na misingi 12, misingi imara kabisa, na katika kila msingi kulikuwako na alama ya wale mitume 12. Nilikuwa nasema askofu anatunyunyizia maji kwenye vidole vyetu. Ni kanisa linaagiza kote kusafishwe, kutakaswe, ni kwa Yesu, ni kwa Bwana huku kuanzia leo. Sasa nilikuwa naona watu wengine wanasema askofu ameshauka kama mchawi. Mimi mchawi? Tunafanya mambo ya kanisa hapa. Tunaambiwa tutakase kote mpaka kule nje tumezunguka, na hizo kuta tunazunguka, maana sasa ni ishara ya ule mji wa Yerusalemu uliokuwa umezungukwa na misingi 12, na kila msingi ulikuwa na jina la wale mitume 12. Na hili tunaliweka katika ulinzi wa Mungu Mwenyezi, ulinzi wa Kristo tunayetabarukia altare hapo, lakini pia ulinzi wa wale mitume 12 ndio wanalinda kanisa lenu. Sasa nyinyi muingieingie huku mkiwa wachafu wachafu, yaani huku ni kwa Mungu, huku ni kwa mitume. Kila mmoja hapa hapa kuna Petro, kuna Paulo, kuna Yohani, wote wako hapa. Mnaona yale mawe na ile mishumaa, tutafikia mahali iwashwe yote, kwa sababu inawapamba, inawaenzi, inawashangilia kwa jinsi ambavyo sasa wanakuwa ni walinzi wa nyumba yetu. Kumbe ndugu zangu wote tunaosali daima katika kanisa hili au katika makanisa yaliyotabarukiwa kama hili, tunapaswa tuwe ni mawe hai, tuwe hekalu hai, Ambalo katika hilo yanatoka mambo matakatifu. Sala zinapanda kwenda kwa Mungu. Tumalizie tu kwa kuomba kwamba tujaribu sana kutunza utakatifu wa kanisa. Tutunze utakatifu wa nyumba ya sala kama hii. Tuingie katika nyumba ya sala kwa nidhamu na heshima kubwa. Kwa nidhamu na heshima kubwa.